Leo ni wakati mwingine niseme maneno machache sana, na maneno haya nasema kwa sababu kuu mbili au watu wawili. Jana nilifanya mazungumzo na nikatuma clip, sikutuma kwa watu wote, nilipandisha YouTube kwa maana YouTube watu wengi wanafuatilia. Inawezekana na wengine hawaendi YouTube. Kwa hiyo nikaona leo ni vyema nijaribu kuzungumza haya machache. Nitajitahidi nikipata nafasi niweze kutuma kwenye namba zote za WhatsApp na kwenye mitandao ili taarifa ile iweze kufika. Nilitoa wito kama kuna mtu tulimsaidia hakupata mafanikio aweze kutujibu. Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi nikakutana na message moja inayosema mimi nimetumia sikupata mafanikio. Nimetumia dozi ya kwanza na second line sikupata mafanikio. Kwa hiyo tunafanyaje? Lakini hakunieleza. Wakati naisoma hii message, rafiki yangu mmoja ambaye maskini kaniambia amepata ajali ya mguu, naye akaniambia kaka, nataka niongeze dozi nyingine. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia sikupata mafanikio. Nikamwambia hebu nipe vipimo. Kanitumia vipimo, na hii ndio nukta muhimu nataka kuzungumza. Vipimo vile, bahati nzuri ni mtu wa chuo kikuu huyu, na nikamuuliza wewe si uko chuo kikuu? Akaniambia ndio. Vipimo ulivyonitumia viko sawa sawa? Akaniambia hapana. Vipi unanitumia kitu ambacho unaona kabisa hakiko sawa? Lakini nikaona huyu ni rafiki yangu, acha nimwambie ukweli, lakini nitumie fursa hii kuwaambia watu wengine. Kwanza, jambo hili si jambo la kitoto hata kidogo. Ni jambo kubwa na zito, linahitaji umakini, linahitaji ufanisi wa hali ya juu. Cheza na vitu vingine, lakini usicheze na swala la HIV. Si swala dogo au swala la kitoto hata kidogo. Kujitokeza hadharani mbele ya mamlaka husika, mbele ya sehemu husika, kuwaambia kama una ufumbuzi, ni lazima uwe tamamu na ujue unachofanya na ufanye unachojua. Kama hukufanya hivyo, unajiuza na unajihatarisha maisha yako na hatimaye hauwezi kufika popote. Ushauri wangu, ombi langu ni jambo moja au mawili. Unatakiwa uhakiki kipimo chako na ufate maelezo yako. Kwa mfano, kipimo kile kina muda wake wa kuexpire, maji yana muda wake wa kuexpire na kadhalika, na vile vitu vyote. Sasa ukiona viko tofauti tofauti, tafsiri yake hakiko sawa sawa. Na haya maneno hakusema T.R.Msigwa, lakini na mimi niliingia kwenye mkumbo huo kwa kuamini kila kinachotoka sehemu husika huwa kiko salama. Si kweli. Tukumbuke neno la mwanasiasa mmoja alisema, ukiambiwa changanya na zako. Kwenye vipimo lazima utumie busara yako kuhakiki kipimo hichi kiko sawa au ninavyofanya ni sawa. Ukifanya hivi utakuwa unanisaidia mimi. Mimi napenda kukosolewa, napenda challenge. Kwa hiyo ukifanya kitu kwa uhakika haukupata mafanikio, inanipeleka mbali zaidi kutaka kujua nini nifanye na kwa nini nimefikia hapa. Sasa tulivyogundua kuna vitu ambavyo haviko sawa, ili tulazimu tuwe tunatafuta namna ya kuagiza nje ya nchi tupate kitu ambacho kipo.